Ambalo wananchi wamekuwa wakilipigia kelele. Lakini Mzee Mtikila, unasemaje Edward Lowassa ni fisadi na nyuma yake kuna mafisadi, wakati ambapo ukiangalia mikutano yake inajaza sana wananchi, wengine mpaka wanafikia hatua ya kudeki barabara ili apite, wengine wakisema kwamba huyu ndo tunayemtaka sisi, na hata ukiweka jiwe pembeni hapa na Edward Lowassa ama ukiweka jiwe na Chama cha Mapinduzi hapa, sisi tutapigia kura jiwe. Edward Lowassa ndo chaguo la wananchi, sisi tutampeleka huyo huyo. Na wengine wakisema kwamba mamlaka za kupambana rushwa zipo, kwa nini hazimchukulii hatua Edward Lowassa? Zingine ikisema kwamba ni kwa nini viongozi ambao wana shutuma hizi na wana ukweli kuhusiana na ufisadi wa Edward Lowassa, kwa nini hawajitokezi mbele kuweza kumpeleka katika vyombo vya sheria? Karibu.
Yeah, sisi tulikuwa tunataka kumpeleka Edward Lowassa mahakamani, na hata sasa pesa hiyo inayotakiwa ikifika mkononi, tutampeleka Edward Lowassa mahakamani na tutashinda hiyo kesi. One, sheria yenyewe ya uchaguzi ina mipaka yake ya mapesa ya kutumika. Tumejitahidi kufanya kazi, tumefuatilia kila mara alikomwaga mapesa ya kutisha. Kwanza kujieleza amepata wapi hayo mapesa, kwa sababu sheria iko hai, ilitungwa wakati wa Mwalimu Nyerere. Kuwa na mapesa yanayoshukiwa kuwa ni ya wizi au yamepatikana kwa njia isiyo halali ni kosa la jinai. Hayo mali hizo zinakuwa zifilisiwe ziwe za taifa ulioliibia, halafu na yeye akatumikia adhabu gerezani. Sasa mafisadi hawa katika nchi za wenzetu kama China ni watu wanaokwenda kunyongwa hadharani, sisi tunawapeleka Ikulu. Hilo ni tatizo kubwa, hiyo kukusanya watu wengi. Ninazo taarifa tena za ndani za mapesa. Mimi mwenyewe ningekuwa ni mtu wa kula mapesa machafu hayo, ningekuwa nimekula mengi, lakini hapana, mimi ni mlokole. Ni kwamba pesa inamwagwa nyingi. Nchi yetu ni nchi inayoongoza duniani katika ufisadi, katika rushwa na corruption. Yani corruption kuharibika mpaka na akili. Ile kale kautahira kale kaushabiki ni sehemu ya corruption, ya ufisadi na yenyewe. Kwa hiyo huu ufisadi ukiambukiza kwa watu, yani wasitumie akili yao sawasawa, hawahitaji kitu chochote kile cha maana wanachotaka Mungu akilenge. Wao wanaamua kushabikia mtu kwa sababu anamwaga mapesa.
Lakini watu wote wanaojaa pale, Mchungaji Mtikila, juzi nimeona mkutano wake mmoja ukifanyika Masasi, na kimsingi watu wanasema kwamba hata ukidondosha mchele haufiki chini, utamfikia mtu. Wale watu wote kweli inawezekana wameshawishiwa kwa fedha.
Ule apedomia, ile gonjwa lile la apedomia la watu kuweza kuuza utu wao utumwani kwa tende na halua, ndio lile lile ile unyani ule ule ndio ule umefunika watu wengi. Kwa hiyo wale waombaji kama mimi wamwombe Mungu atende muujiza, kwa sababu hiyo ni upungufu wa ubinadamu. Yani watu wamekuwa dehumanized, wamepungua utu wao ule waliopewa wa kufanana na Mungu, wa kuchagua lililo jema tu, kukataa kila lililo ovu. Mpaka tunasema katika Biblia imeandikwa neema iwaokoe watu wote ulimwenguni imefunuliwa, lakini neema hii inatufundisha kukataa kila kibaya, tabia mbaya, kila kitu tukatae, tushike lililo jema. Hicho kitu kimekufa kabisa, yani katika nchi yetu hakipo. Kilichopo ni ule utahaira wa namna fulani. Hiyo haichagui. Inasikitisha kwa sababu wale wengine ambao hawana kitu kichwani wanawafuata, wanaona hata wasomi wamo. Ndio maana PhD yetu hapa, watu wengine wa nchi zingine walivyopima uzalendo na busara na hekima na ufahamu wa watu wetu wenye PhD na wengine wako, sio wote, wako ambao ile PhD imegeuka inaitwa ni permanent head destruction, wenyewe ni apedomia. Kwa hiyo hili wala sio jambo la ajabu, ni kweli. Kwa watu wakisema wanashabikia mtu huyu ni ugonjwa, ni tatizo.
Hai. Lakini Edward Lowassa yeye anatumia maneno machache sana jukwani, lakini ambayo watu wanayafurahia na wanayapenda sana.